Hili eneo ndio lenu, ili kuanzia hapa tunaenda mpaka kule tunaenda.
Sasa Janeti, ungesubiri tufike kwanza na watoto nyumbani.
Sasa tukufika tutafika tu. Sasa unaona
Tufike kwanza nyumbani, afu ndo utawaelekeza kila kitu.
Tutawaelekeza tukifika huko huko. Sasa wajomba, pale mama yenu alisema kwanza tufike ndani. Kaona amefanya vizuri kunikumbusha, maana kule ni nje. Sasa mnaona ule ukuta ule unapita, tunakuja hapa kwenye mabanzi mabanzi mpaka hapa kwenye huu ukuta huu tena. Hili ndio eneo la mama yenu na baba yenu walioliacha. Sasa nilitaka kuliuza lakini nikaona hapana, kuna watoto, ndio maana siku zote nikawa najaribu kuwapanga katika maadili mazuri. Najua mwisho wa siku hili eneo mtalitunza. Binti yangu wewe sasa hivi ulishakuwa, ukae vizuri na huyu kaka yako. Kwenye ule ukuta ule pale mpaka huko kwenye miti kule kote kule.
Ndio.
Hili ndio eneo la mama yenu na baba yenu alioliacha. Kwa hiyo sasa hivi mjitahidi hapa mkae, mazingira yawe mazuri, mpendane kama ndugu. Sio leo na kesho kelele ziwe ni nyingi, leo dada kafanya hivi, kaka kafanya hivi.
Sahihi. Ndio.
Nyinyi sasa hivi mlishakuwa, sio tena tukae tunahangaisha tena akili kwa sababu ya nyinyi watu wazima. Au unasemaje watoto?
Ndio mume wangu, tena kipini hasa wewe inabidi utulie kabisa, maana wewe ni mtoto wa kike. Umsikilize kaka yako anachokiongea, inabidi mjifunze kupitia mengine.
Sawa shangazi.
Sasa twendeni ndani nikawakabidhi sasa nyumba yenu vizuri. Sawa jomba?
Sawa.
Twende twende mtoto.
Hapa ndo nyumbani kwenu, karibuni sana.
Asante shangazi, tumeshakaribia, ila nyumba nzuri na nyumba kubwa.
Mjomba, haya ni mazingira safi sana. Kiukweli nitaendelea kuboresha.
Sio kwa kuboresha hapa, inabidi ujenge nyumba yako kule nje, hapo utaweza kugombana gombana.
Kujenga nyumba nitajenga tu, hilo ondoa shaka hilo.
Ujenge kule.
Sawa, tusitegemee hii.
Maana mtoto kuonyesha mazingira. Mjomba, hichi nini bana?
Hicho mjomba, hawashiki hivyo. Hawashiki, shika chini hivi hivyo. Hicho hiyo
Nini hichi? Mbona kipo kama kijagi?
Mjomba wangu huwezi kuelewa hicho. Hicho mjomba, yani kina miaka kipo hapa, kinahusiana na mambo ya mipira mipira. Ungekuwa unafuatilia fuatilia mipira waga, unaona mwisho wa siku akishinda wanapewa tuzo.
Hii ni kama zawadi.
Unasikia hiyo ni zawadi, yani kombe hilo wanasemaga tunashindania kombe fulani, ndio hilo sasa.
Kwa hiyo ila nani sasa pata nani?
Hilo kombe alishinda baba yenu kwenye masuala ya mipira mipira.
Baba Janet, unavaaje hivi jamani?
Acha mama watoto, mi nilishazeeka, ulishanipenda, we nilishapendwa, sio nivae hivi awe nikienda huko nikapata wengine, sisi takuwa kelele ndani.
Ndio uzee jamani, inabidi muda mwingine uwe smart. Hamna jamani. Sasa mimi nikitoka huko jamani, wanasema mume wako labda navaa vibaya jamani, wakati mimi nipo.
Hilo lisikupe shida, ndio wanichukie sasa. Wewe hawanitaki nitulie na wewe, nikifika hapo kila mtu baba fulani baba fulani, mama watoto tashindwa kujizuia.
Hapana mume wangu, sio kweli. Hapana Baba Janet, hapana. Mtoto wangu, inabidi basi mwende mkaangalie vyumba huko, mpange pange nguo nini, muone mtafanyaje.
Sawa shangazi, hiyo tunashukuru.
Haya, msijali wanangu, karibuni sana.
Changamka wewe, mtoto wa kiume bado kijana, unataka tubanane banane kule?
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Naona kama umezubazubaa tu, dada yako yuko shapu amefurahia.
Sawa mjomba.
Kagueni mkague chumba, kila mmoja achague atakaa hichi. Pita hapo, unaogopa nini? Na wewe dada yako pita hiyo.
Sawa.
Mwangalie chumba vizuri wajomba zangu. Majani. Hao watoto wanaangalia na nini huko? Mbona kama vyumba vilikuwa tu vyeupe? Hebu waite waje tuondoke.
We Kipini, njoo.
Vipi wajomba?
Umeona mazingira?
Mmeona mazingira?
Mazingira yako safi kabisa.
Myatunze sasa wajomba zangu.
Sawa, tutayatunza.
Yaani pawe vizuri, nikija hapa nikute panang'aa vizuri zaidi ya hapa. Pawe ni peupe kule nje. Wewe sana sana wewe mwanaume ukifika kule, yani pawe vizuri, hata tukija tukute mazingira vizuri, tufurahi na mama yako.
Ndio mjomba.
Mjomba, jiko lile yani Jitahidi pawe safi hapo, vyombo osha, hapa sio pakulia hapo.
Sawa. Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Mkimaliza kupika pale meza, si umeiona pale?
Sawa mjomba.
Kaeni hapo mle vizuri, mfurahie. Hapa mnakuja ni kupiga tu story ndio.
Sawa sawa.
Sawa.
Ufanye kazi, ununue na ka TV uweke hapo juu, mwe mnaangalia na dada yako.
Kuhusu hilo limeisha.
Mambo ya mipira mipira haya hapa hapa na dada yako ataelewa ili ajue na hichi maana yake nini. Sawa?
Ndio.
Sawa.
Mpendane vizuri wajomba zangu.
Sawa mjomba, asante.
Sasa nyinyi kaeni sasa, sisi tunakwenda baadaye, mje nyumbani kule kuna mambo tena kidogo, ili mje hapo.
Ndio. Ndio.
Sawa mjomba.
Na usisahau kule mjomba, kule kwetu tulipotoka kwenye vile tatizo, kwenda kuwasili kule wakuone.
Sawa sawa.
Sawa mjomba wangu?
Sawa mjomba.
Karibuni sana jamani.
Asante, asante
Asante.
Mje nyumbani mjisikie, yani mmefika hapa mjisikie mpo nyumbani.
shangazi. Tutakaribia.
Mwishi kwa upendo, sio mnagombana gombana.
Sawa mjomba.
Sawa.
Haya.
Karibuni.
Sawa, mpendane kama sisi, unaona tunapendana kweli mama yako.
Sawa.
Msigombane gombane.
Sawa.
Haya, karibuni na nyinyi.
Asante, haya, mkae salama.
Sawa.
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 Huu mji ni mgumu, nimefikia mkosi, nimefika wameniweka ndani, wameshanikamata saa mimi mwizi. Sasa nauli ya kwenda nyumbani mimi naitoa wapi? Eh? Nauli mimi.
Mshona viatu huko?
Ah, dada vipi?
Safi.
Mimi nipo ndugu yangu, nipo zangu tu hapa.
Mambo. Upo, maana nimepita kwa siku nimepita sijakukuta, si uliendaga wapi?
Mimi nipo. Kaa basi.
Maana nilipitaga hapa hata sikukuonaga. Si uliendaga wapi?
Mwenzio. Safi basi.
Hapo unafanya nini hapa? Nahitaji kufahamu taarifa zako. Umefika hapa na umetokea wapi?
Natokea huko Kalenga.
Kwa sababu hatukufahamu na unaonekana kabisa hii ni sura ngeni katika maeneo yetu, basi ingekuwa vyema zaidi tukaongozana na sisi.
Mimi sio mwizi.
Hapana, maana taarifa zako tunazipata hatuzielewi kiujumla kwamba wewe ni nani, tunapata malalamiko.
Mimi sio mwizi.
Leo unasikia ngapi huko mtaroni hapa? Hatukuelewi.
Nimefika siku ya tatu.
Hii ni sehemu ya kupitisha maji taka mda. Shida nini mpaka unakaa?
Alafu ueleweke.
Haueleweki. Hapana. Tuonane kituoni.
Pole sana.
Ndio hivyo. Wanaume sisi kwa hiyo tunapambana hivyo hivyo.
Hata kama wanaume.
Ah, sasa utafanyeje? Mji ndo wa watu dadangu. Huu mji wa watu.
Dada samani, dada samani, naomba unipe dakika 2 za kunisikiliza kidogo kama hutojali.
Okay, sawa, nakusikiliza.
Dada samani, najua kwamba umenipa muda wa kunisikiliza, lakini nahitaji kwamba unisikilize kidogo, hata kwa uchache pia, lakini lina maana kubwa sana hili jambo ambalo nataka kueleza juu yako kwamba nakupenda.
Mimi huyo? Sidhani kama utakuwa na nafasi kwangu kwa sababu mimi nimeolewa tayari.
Hapana, kuolewa sio sababu, lakini unaweza ukanifikiria pia, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nina nafsi ambayo inakuwa inaumia juu yako. Kwa nini usinipe muda?
Kwa kweli hapana. Samahani kwa kusikia taarifa ambazo sio nzuri. Sidhani kama nitakuwa na muda wa kukupa nafasi wewe kwangu kwenye maisha yangu.
Basi naomba ukae hata unifikirie pia.
Hamna.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi na mtu koo siwezi nikachiti.
Kuwa na mtu no, kuwa na mtu sio sababu ya kunikataa.
Hapana kakaangu.
Nakuomba, nipo chini ya miguu yako please.
Hapana. Hapana.
Nipe nafasi. Huoni maumivu ninayoyapata juu yako? Huoni ninavyoteseka juu yako dada?
Ni sahihi unaweza ukawa unaumia, lakini mi siwezi nikakusaidia kwa hilo kwa kweli.
Naomba nisaidie kiukweli, kwa sababu naumia, naumia, naumia zaidi, nashindwa hata nisemeje.
Hapana, sidhani kama naweza kukusaidia kwa hilo, nisamehe. Unaweza ukaangalia pengine,
Mimi siwezi nikaangalia pengine, kwa sababu nimeshaangalia kwako, nilivyoviona kwako ndio vilivyonivutia mimi.
lakini tayari mi mke wa mtu.
Basi sawa dada, ila naomba nipe hata namba yako.
Sawa, namba tu tayari hii hapa,
Sawa dada, asante, nashukuru,
hamna shida.
ila tuwasiliane.
Usijali, ila upige kwa muda ambao ni mwafaka, sio unanipigia tu ovyo mara usiku.
Sawa. Sawa, nitazingatia katika hilo.
Haya, sawa.
Haya, sawa, asante.
Haya.
Vipi lakini huko nyumbani wazima?
Safi, sijui wewe. Maana nimepita kukuangalia hapa.
Mimi nipo kama hivyo unavyoniona.
Mm. Kwa matatizo.
Na subiri subiri viatu. Unajua hata ofisi yenyewe mimi sina.
Mm.
Eh.
Pole sana kwa matatizo ulioniambia haya.
Na
Nasikitika sana.
ah, ndio hivyo sasa tunaendelea kupambana, hakuna jinsi, hakuna, inabidi tupambane, ndio mji wa watu.
Mm. Mm.
Inabidi siku moja na mimi niwe na mji pia.
Hata kama
Ndio hivyo, oh, tupo tu hapa. Naendelea kupambana, hamna namna, tafanyeje? Ndio maisha yangu bwana.
karibu hata nyumbani siku moja moja, karibu nyumbani.
Ah, mimi huko mgeni dada.
Na wewe karibu,
Ah, nitakuja ipo siku mimi nitakuja, mimi kuna siku nitakuja.
karibu bwana, karibu nyumbani.
Mimi nitakuja, hata usijali, mimi nitakuja.
Karibu lini utakuja?
Wewe nielekeze tu au niandikie hata kwenye karatasi, wewe niandikie hata kwenye karatasi.
Ah, karibu bwana.
Kama una peni sawa, nitakuja hata usijali.
Ah, mimi nataka uje wewe bwana. Ah, karibu, karibu.
Mimi nitakuja.
Mbona nikimbia bwana, karibu.
Kwani dada, kisi umeolewa wewe?
Ah, sijaolewa, karibu bwana. Kuolewa ndio lini bwana?
Sasa mimi nitapajuaje? Nitakuja.
Wala sio mbali, nakaa tu mtaa wa pili hapo, karibu.
Lakini dada, mimi huku ugenini huku, vipi ndugu zako?
Hamna shida, hamna shida.
Akiniona babako? Eh,
Ila cha msingi hapa, ngoja nikusaidie kitu kimoja. Nikupe kazi simu hii ili uendelee kuwasiliana na mimi ili usipotee.
mimi sijui kutumia simu, sijawahi.
Hamna, ngoja nikuelekeze, nakuelekeza. Na maana tu unaenda tu hapa, unaenda tu hapa, unaangalia hapa, unaangalia hapa, unapiga hii namba yangu, unapiga. Sawa, kama una sare kwa mimi namba mimi sina, nitakutafuta hata mimi.
Kwa hiyo nikipiga tu hapo
Nitakutumia message afu utakuwa unapiga, unafanya tu hivi.
ya kwangu kabisa manake.
Hiyo nimeshakupa ya kwako kabisa, yaani kwa ajili ya mawasiliano mimi na wewe.
Ah, sawa.
Na kama tu pia hata wazazi wako unaweza ukawasiliana nao kwa njia hiyo.
Ila kazuri.
Eh,
Sawa, asante.
ah, mimi naenda, karibu kwetu.
Basi sawa. Kwa hiyo niweke kabisa mfukoni.
Weka tu mfukoni, sio na wasiwasi.
Kabisa.
Weka tu mfukoni.
Sawa. Hawezi Haya, sawa.
Ah, bwana baadaye. Haya.
Haya, sawa. Ah, vyombo vya wabunge. Ah, sio mbaya. Ngoja na lakini kazuri ah. Sawa, hamna shida. Da, sasa kusema kila siku nitakuwa nakaa hapa kama hivi. Viatu vyenyewe dada asipokujaga ndo basi. Leo nimefika nimeshona viatu viwili. Nimekaa ndani. Jaribu kwenda huku ndo nilikotokea huku. Huku naweza kama mjini huku. Mbona kuna lami huko? Wajaribu kwenda huku. Naweza kuwa kuna nikapata hata msaada huko. Kama maisha lakini da.
Huyu jamaa mbona kama nimewahi kumuona mara huyu? Wewe jamaa, hebu nisubiri hapo. Nakuonaga hii mitaa hii hapo. Nakaa hapo.
Ah, blaza mimi kikweli sina makazi maalum blaza. Blaza mimi mara nyingi huwa nakaa pale. Kazi yangu mimi ni kushona viatu. Eh, pale pana kinani fulani kipo pale.
Unakaa hapo.
Mimi waga
Na kama wiki sasa hivi nakuona hapo maeneo ya hapo.
mimi bwana nimetoka huko Iringa nimekuja napambana kama wanapambana wengine.
Iringa.
Napambana tu kama wanapambana wengine, lakini mimi kazi yangu maalum nifanyeje? Kushona viatu. Kama unashona kiatu chako wewe kibovu, mimi nafanyeje?
Shona unanishonea.
Nakushonea unanipa yeye na maisha yangu ndo nafanyeje? Maisha yangu ndo yanaenda. Na hapa penye hapa nilikuwa naangalia huku, nimekaa wiki nzima nimekaa pale, pata wateja kama wawili watatu. Sasa ngoja niende hata hivi. Pengine sasa fanyeje? Na bahatisha hata wateja, maana toka asubuhi hapa leo mimi sijala kabisa.
Yala.
Sijala kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria labda naweza kupata wateja huko nikashona hata kiatu.
Kwani unakaa wapi?
Sasa mimi kama nilivyokuambia, mimi eneo langu liko pale, yani ndo ninapokaa, ndo nilipofikia, ndo ninapopajua. Kwa hiyo nashonaga tu viatu.
Kwa hiyo ina maana hapo ndo ofisi yako na hapo hapo ndo makazi yako.
Yani mimi ndo moja kwa moja blaza. Si unajua kupambana si wanaume blaza.
Sikiliza. Fanya kitu kimoja.
Usiseme labda nakudharau. Samahani kama nitatanguliza dharau kwako. Kule nyumbani kwangu mimi sasa hivi kule kuna mahindi. Nyani sasa hivi nakula sana mahindi. Unaweza ukafanya hiyo kazi.
Yaani sijakuelewa blaza.
Uachane na hii kazi ya kushona viatu.
Umeniambia nyani zinakula mahindi. Sasa nafanya kazi gani?
Nyani zinakula mahindi na maana wewe uende kusimamia mahindi.
Ah ah.
Utakuwa unakaa kwangu, kula kwangu, kila kitu kwangu. Lakini wewe asubuhi na mtu kwenda shambani.
Ah, blaza, mimi fani yangu ni kushona viatu. Kama unaweza labda ukanisaidia msaada mwingine hifadhi, sawa, mimi nitakubali, lakini maswala mimi nikishona viatu nitapata hela ya kula. Mimi hifadhi tu ndo changamoto, lakini nikipata mahali pa kulala fresh tu, mimi nitashona viatu, nitaendelea kushona viatu.
Hifadhi kwako ndo changamoto.
Hifadhi kwangu mimi ndo changamoto. Ndio maana huwaga nakaa pale, mimi nalala popote pale nitakaponizamia jua ndo hapo hapo. Mimi natafuta riziki tu moja mbili tatu hivyo, basi maisha yangu yanaenda.
Ah, sawa nimekuelewa.
Eh,
Ili tuokoe muda, maana mimi mwenyewe nilikuwa nawahi huko stendi. Kuna vitu nataka nikapokee sasa hivi kwenye gari.
aha, aha,
Sasa baadaye muda kama saa 1 hivi naona basi nikukute hapo kwenye kilinge chako. Unaonaje?
aha.
Nini kupitia hapo kwenye kilinge chako.
Sawa blaza, ila mimi naelekea mitaa hii hapa naangalia labda naweza nikapata viatu nipate chochote kitu, nikiona viatu viwili ili niweze kupata hata shilingi 500 niende mgaani. Si unajua watafutaji hatuchoki.
Sasa hebu ngoja mwanangu hapo.
Eh, naam.
Haka hapo basi katakusaidia ukapata hata chakula hapo unaletea.
Ah, shukrani blaza, asante sana. Asante blaza, nashukuru sana.
Haina noma mwanangu.
Ah, shukrani. Sawa blaza.
Sasa baadaye ukae sasa pale, usisahau kukaa sasa.
Ah, sawa, hamna shida blaza.
Haina noma.
Haya, sawa.
Haya poa. Ah, haya maisha bwana. Da, lakini haina noma, wote sisi tunapambana. Haina noma.